So finally Wakisii tumekuwa na meeting, tumekaa chini, tumeongeleshana, ingawa haikuwa rahisi, kulikuwa na makelele hapa na pale, mnaelewa. Si rahisi kuelewana, lakini tumekaa tukaongeleshana. Karibu tuuane kwa hiyo meeting, lakini tumefaulu ikaisha kwa amani. Tumekubaliana ya kwamba tutawaongelesha, msitufungie, msitufensie Kisii vile mlikuwa mumeamua. Tutatoka tu kwa upole, tutatoka na tutaenda, tutamigrate back to our original home which is the Congo Forest. Tumejiongelesha na tukaona kumbe labda tulitoka na tabia zingine ambazo ni za kimsituni ambazo hatukufaa kukuja nazo kuishi kwa watu. Kwa hivyo tumeelewana ya kwamba tutarudi huko, na kama kuna katabia kabaya tulikuwa tumetoka nako Congo Forest, tutakaacha huko, na tunaomba kwa hali ya unyenyekevu, tukirudi mtukubalie tuingie ndani, kwa sababu hata sisi tunajua mwezi ishi bila sisi. Sisi ndio tunawachangamshanga, ingawa sasa kutoa macho nayo tulienda mbali kidogo. Tunajua tumefanya matabia tabia, mara tunang'oa macho, mara tunang'oa transformer, mara tunachiroba watu. Tunajua hata hiyo labda ni sisi tulifanya, lakini jina ilikatofautiana. Mkituchunguza kidogo mtapata ni sisi tulifanya. Tumekubali makosa na tumekubali tutarekebika sisi kama Wakisii. Kwa hivyo tukienda Congo Forest tutarudi mmoja mmoja sasa. Sisi tumekubali utakuwa unapigwa zako, unaingia ndani zinapoa na ndani. Na tunasema ni pole sana. Msitufensie huko kwa sababu tutauana tumalizane huko. Tafadhali. Kwa hivyo saa hii tunajua hata kupita Kisii ni ngumu. Especially headquarters huko Marani, ukipita kama hujavaa bandage kwa macho watakung'oa. Kwa sababu saa hii ni uvae bandage hata kama uko na macho yote ndio wadhani saa already washakung'oa. Kwa sababu ni tabia mbaya. Wenyewe tumezoea tabia mbaya na ni hasira. Tafadhali ni hasira. Sijui tuna neutralize na nini, lakini tumekubali. Na ni sisi sio watu wabaya. Ni vile tu harsh conditions hazitufavor. Sisi ni watu tungemigrate kutoka Congo Forest direct to our country in the United States, Minnesota. Sisi we are built for Minnesota. Mahali vitu ni saa hii tungekuwa kwa winter. Sisi ni watu tungekuwa kwa ice. Saa hii ice ingekuwa inapoesha hasira. Sasa temperature za January ndio zinafanya tunafanya tabia ambazo hata sisi hatuelewi. Kwa hivyo mkituachilia tutoke tuende Kongo, tutarudi kama ni watu tumerekebika, tafadhali. Na mtu akirudi anapigwa zake anaingia ndani. Tunaomba msamaha. Rubbish.